Ndugu zangu Waislamu, cha kusikitisha zaidi, hata chuo cha dini ambacho kinamtoa mtoto kwa advanced diploma akasoma sheria ya Kiislamu Tanzania hakuna. Vyuo vyote vinaishia thanawi. Mtoto wa Kiislamu leo akitaka kuendelea na masomo yake ni lazima aende Kenya, ni lazima aende Uganda, akibahatika sana aende katika nchi za Kiarabu. Katika nchi ambayo tunasema Waislamu tuko wengi na tuna uwezo, lakini hatujadili vitu kama hivi. Wanafunzi akishafika thanawi hana sehemu ya kwenda, anakwenda Kenya, Uganda. Wenzetu wamekuwa advanced kuliko sisi katika masuala ya elimu, katika masuala ya dini, lakini sisi tumekuwa tunabishana katika mambo ambayo hayana tija na maendeleo ya Uislamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio mambo ya msingi yanayotakiwa yatuunganishe, tufanye kazi kwa pamoja bila kujali tofauti zetu. Umaskini uliokithiri kwenye jamii yetu, familia nyingi zinashindwa kusomesha watoto wao, zinashindwa kupata huduma za matibabu na hata kupata milo miwili ya uhakika. Umaskini umekithiri ndani ya jamii za Kiislamu, na hii ni moja katika changamoto na ni jambo la msingi ambalo viongozi wa Kiislamu, mashekhi na walinganiaji wanatakiwa wayazungumzie maswala haya, sio kuzungumzia maswala ya Arafa iko Maka, Arafa ni starehe, Arafa sijui kitu gani, sijui pesa za majini zinasaidia, zisaidii. Haya mambo yanamsaidia nini Muislamu katika zama tulizonazo? Tuzungumzie mambo kama haya. Waislamu wanaathirika katika elimu, wanaathirika katika mambo ya uchumi. Sisi kama viongozi, kama mashehe, kama maduati, tunafumbua vipi matatizo kama haya? Haya ndio mambo ambayo yanapaswa, ndugu zangu Waislamu, tuyazungumzie. Mmomonyoko wa maadili na vita vya utamaduni. Mikakati mikubwa inafanywa ya kubomoa taasisi za ndoa na familia. Harakati za ushoga zinazidi kushamiri katika jamii zetu. Harakati za ufeminism, kumpa nafasi mwanamke asiyostahiki kupewa. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa yatunyime usingizi, ndugu zangu Waislamu. Haya ndiyo mambo ya kuyafanyia kazi na kuyajadili na kutushughulisha kifikra na kushughulisha fikra za Waislamu misikitini, katika media na kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu zangu Waislamu, huu sio muda wa kujadili mambo ya matawi, mambo ambayo sababu yake kubwa labda ni kutafuta kiki au kutafuta umaarufu. Kukaa kila siku tukajadili swala la Arafa, kila ikifika Dhulhijja basi Waislamu wanagawanyika, mashekhe wanatoka kwenye mitandao ya kijamii, Arafa ni tarehe 9, Arafa sijui ni Maka, Arafa ni wapi. Ndugu zangu, masala haya ni ya khilafu, na khilafu ilianza muda mrefu na haitaisha. Tunapoteza nguvu za Waislamu, tuna shati fikra zao badala ya kuwaelekeza watu katika mambo ya msingi ambayo yatausaidia umma. Tunazidi kuugawa umma katika mambo ambayo hata siku moja hayataweza kuwasaidia.